Amepata kitu chema na amejipatia kibali kwa Bwana. Julai 24 ndio leo 2022. Na nyuma yangu mtazamaji wa Shalom Temple TV, kama unavyoona hapo, yani huwezi, yani ni issue ya unaelewa kabisa kwamba ni kitu gani kinaenda ku happen sasa hivi hapa. Ni kwamba ni issue ya ndoa ndio imemalizika sasa hivi yani. Nataka uje uwajue, yani pengine uliwahi kuwaona kwenye mtandao tulivyopost kwenye masuala ya uchumba na nini, lakini leo ndio wako live hapa. Sasa nitaongea nao mawili matatu kuhusiana na siku yao ya leo. Ni miezi takribani mitatu imetoweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana asifiwe.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri, namshukuru Mungu, niko sawa.
Pressure imeshuka au bado?
Pesa iko sawa kabisa, iko nomo kabisa.
Iko sawa. Kwa tukipima iko nomo.
Yaani hapa mambo yameshakaa vizuri.
Aprili 10 ulitangaza tangazo la uchumba, leo ni ndoa yenu. Tunataka tusikie furaha yako ikoje, mtu kama maana kwamba kiwa kipimo hapa, yani mapigo ya moyo ikimekaje?
Ya, sasa hivi mapigo ya moyo yako vizuri, namshukuru Mungu kwa sababu sasa safari tuliyoianzisha imefika mwisho. Mungu amekuwa mwaminifu kwa kweli.
Sawa, unaweza kutupitisha kidogo miezi mitatu hii hapo tangu Aprili 10 na leo Julai 24. Tukio lako la ndoa limekaa vizuri kabisa. Kuna namna ambavyo leo umepitia changamoto nini? Bana najua yani heka heka huwa zipo, yani michango nini, vikao. Hebu tupitishe kidogo hiyo moment ya
Kwa kweli mambo kwa kweli yalikuwa ni moto sana, changamoto nyingi, mambo ni mengi, kushindwa kula, kufunga, wakati mwingine unamwaza tu kipenzi chako, lakini namshukuru Mungu hatimaye tumefika mwisho kabisa kabisa.
Mtazamaji, hawa ni maharusi wetu wa leo Julai 24, 2022. Walitangaza tangazo la uchumba tarehe 10 Aprili, kwa maana ya mwezi wa tatu. Ni miezi mitatu, mwezi wa 4. Ni miezi mitatu almost imepita hapa. Sasa nataka niongee mawili matatu, maana siku hii hapa ni siku ya muhimu sana. Tunataka utupitishe kidogo kwenye swala zima la leo, moment ya leo. Tunaona pale ulikuwa unacheza ukaimba. Tunajua ni mwimbaji. Leo umeimba ukiwa una mwenzi tayari, pastor ameshaunganisha. Ulikuwa unajisikiaje?
Pale nilikuwa najisikia vizuri, kulikuwa na upako fulani wa tofauti kama uliona, hata uimbaji wa leo ulikuwa kidogo umekaa vizuri kabisa kabisa.
Sawa, kwa hiyo tutarajie nini kwenye huduma yako? Tunaona nje na yani wewe ni mwimbaji lakini pia ni mwimbaji binafsi, huwa unaimba. Umekuwa ukiimba binafsi lakini sasa hivi utaimba na mke wako au ama yeye
Yani haina shida, wategemee tu kumuona na yeye kabisa tukitumika pamoja.
haina shida. Eti na bi harusi utakuwa tayari kumsupport mume wako huduma ya uimbaji?
Siwezi kumwacha, siwezi, niko tayari.
Hauwezi kumwacha. Sawa. Tunataka tujue kidogo leo hapa tunaona hapa mlicheza ikawa nzuri kweli hapa. Pengine sasa ile step ili yani kuna namna yote ikusumbua kwenye mazoezi nini?
Kwenye mazoezi kuna namna inaweza ikawa inasumbua kwa sababu ya maandalizi, mambo ni mengi. Kuna muda unaweza ukajikuta unakosea step, lakini walimu wanakurudisha taratibu hivyo hivyo, tukajikuta mambo yamekaa vizuri. Ndio maana mambo yameisha kwa uzuri kabisa.
Tunaona wewe mtu mtumishi na tunataka kujua kidogo yani pengine Vero, safari yenu ndoa imeshafungwa, kimsingi hakuna wa kuifungua. Dada yetu Vero hapo tunaona yani rangi ile wanasema wale wenzetu wa upande wa pili rangi ya mtume. Yani tunaweza kutuambia kidogo ulimpendea nini Vero?
Kwa kweli sasa kwenye kumpendea, miongoni mwa vitu nilivyompendea, tunaona hata sasa hivi nafuta rangi yake kidogo hapa.
Mmoja wapo ni rangi.
Kabisa. Na lakini pia niseme tu kwamba ni chaguo la kwangu, ni Mungu aliamua awe mwenzi wa maisha. Kwa namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Ni Mungu mwenyewe tu aliingilia kati, akasimamia kila jambo, ndio maana imefikia hatua hii.
Sawa, labda neno lako sasa kwa vijana ambao wako wanakuja. Tunaona sasa hivi hapa leo mtazamaji wa Shalom Temple TV, hapa kinachoendelea kanisani muda huu ni tangazo la kwanza la ndoa. Yaani hapa Shalom yani ni burudani kwa maana ya matukio yani yale mazuri mazuri ndio hapa. Kwa hiyo kama unaishi mbali hakikisha unasali Shalom. Yaani haya mambo si kwa kawaida kabisa. Sawa. Nataka niongee kwa sauti kidogo. Najua unatamani kusikia sauti ya bi harusi. Na yeye kidogo aongee. Labda majina
Veronica Fredrick.
nani?
Veronica Fredrick Amon.
Tunaona leo kwenye kufungisha ndoa mchungaji ameongea jina lako lingine. Labda pengine unaweza kutufafanulia kidogo hilo jina ilikuwaje?
Kiuhalisia na majina mawili. Ya shuleni nilikuwa natumia Veriana Fredrick Amoni. Vyeti vyangu vya shuleni, NIDA, benki ni Veriana Fredrick Amoni. Kwa hiyo nikaona ni vizuri na hiki cheti cha ndoa niambatanishe na majina yangu ninayotumia. Ila yote ni majina yangu.
Yote ni majina yako. Sawa, tunaona leo naamini ni ndoa yenu.
Unajisikiaje? Mambo mengi yamepita. Juzi tu ulikuwa ni send off. Neno lako nataka kusikia.
Namshukuru Mungu kufikia siku ya leo, maana ni safari ndefu sasa. Ya, namshukuru Mungu tu kufika siku ya leo. Na furaha. Na furaha sana.
Na sisi tunaona furaha yako.
Na furaha.
Sawa. Pengine sasa ndio hiyo hapa mheshimiwa hapa. Tunataka tusikie kauli yako hapa mbele ya TV hapa ya Shalom Temple. Hii tunaweka milele, unajua hii mtandao. Unamwahidi nini mume wako hapa ambaye leo mmeunganishwa tarehe 24 ya mwezi wa 7 2022?
Namwahidi kumpenda na kumtii siku zote takazoishi mimi na mume wangu.
Hongera sana.
Asante.
Na wewe mheshimiwa, neno lako kwa bibia hapo, kama ulivyosema umempendea vitu fulani hivi.
Mimi naahidi kumtunza, lakini pia nitampenda, nitamlinda. Nitamlinda ikiwezekana hata ngumi, lakini
Ngumi kwa nani? Kwa anayekuja kumvamia ama?
ili usalama uwepo. Kwa hiyo nitajitahidi kumlinda, lakini pia naweza nitamlinda kwa maombi, nitamwombea, nitamshauri. Rafiki yangu atakuwa kipenzi changu wa karibu, kwa hiyo nitakuwa karibu naye, nitahakikisha yuko salama muda mwingi.
Aisee, sawa. Hongera sana, imekuwa nzuri sana na tunaona leo sherehe, kanisa limejaa. Mmejisikiaje ndugu na jamaa? Lakini pia ujumbe wa leo mchungaji amehubiri.
Ujumbe wa leo umekuwa mzuri. Ujumbe wa leo umekuwa mzuri, tunamshukuru mchungaji kwa maneno mazuri, amezungumza vitu vya msingi sana. Kwa hiyo tutegemee tu kwamba Mungu akiwa mwaminifu katika maisha yetu, tutatembea navyo, tutaviishi vile ambavyo amevizungumza.
Zungumzia swala zima la kuwajali wazazi wa upande wa pili. Wewe umetoka kwenye familia yenu na yule ametoka kwenye familia yenu. Hilo neno hapo wewe ulipokeaje?
Nimelipokea vizuri kwa kweli. Ndio maana nimesema ni ujumbe mzuri. Nitajitahidi sana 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 kuhakikisha pande zote mbili hakuna mahali ambapo pamelega. Yeah.
Ehe, dada yangu hapa, neno lako kwa mabinti ambao umewaacha Shalom na
Neno langu kwa mabinti waliobaki, wasiwe na haraka, kwa sababu kila kitu huwa kinaenda na utaratibu. Kwa hiyo leo zamu yangu, mwingine ndio hivyo anasogea. Kwa hiyo cha msingi tu ni uvumilivu na kuomba Mungu.
Samahani, uliza swali moja. Yaani tunaona mabesti hapa, yani wako vizuri kabisa na hawa sio mara nyingi sana wanasimamia ndoa. Nataka tujue kutoka kwako. Kwanza ili wazo la kuwatafuta hawa hapa, alitoa mwanamke au mwanaume?
Hili wazo la kuwatafuta hawa waheshimiwa
Naona huyu mmoja huyu ni kiongozi. Mtazamaji wa Shalom TV, huyu ni makamu mwenyekiti wa idara CYM hapa FPCT Shalom Temple. Nataka tujue mwenyekiti nani alichagua, maana kusimamiwa na kiongozi ni
tunamshukuru Mungu kwa sababu hili ni wazo ambalo tulikuwa nalo pamoja, tulishirikiana na mwenzangu.
na nani alilileta?
Hasa alileta bi harusi wangu leo. Huyu ndiye aliyeleta wazo hilo. Kwa kweli lilipokuja na mimi nilifurahi. Maana mimi huyu ni kakangu, hata ukiangalia hata sura tunafanana. Kwa alipoleta wazo hilo nilijisikia vizuri, kwa kweli moyo wangu ukawa na amani. Ndio maana hata sasa tuko nao mahali hapa.
Hongera sana.
Asante.
Mheshimiwa, unajisikiaje kusimamia ndoa ya mtoto wa mzee wa kanisa kwa maana ya binti? Kwanza majina yako mnataka kutazama na nafasi yako ulionayo hapa kanisani.
Majina yangu naitwa Johnson Tusi. Hapa kanisani nipo kama mshirika, lakini pia kwa neema ya Mungu ni kiongozi kwa nafasi tofauti tofauti. Yeah.
Ulijisikia vipi wakati ulipewa taarifa ya kusimamia ndoa ya hii hapa hasa ya mtoto wa mzee wa kanisa hapa kanisani? Na
Hata kama singekuwa mtoto wa kanisa, kwa sababu mimi ni kiongozi wa vijana, tunawalea vijana. Huwa tukiona kijana anafanya jambo la kumbariki Mungu, kumpa Mungu sifa, kumpa Mungu utukufu, familia, jamii na kanisa, huwa tunajisikia vizuri. Kwa hiyo waliponifikia, niliona ni jambo jema, tumtukuze Mungu pamoja, lifanikiwe kwa uzuri.
sawa sawa. Neno lako sasa kwa vijana, maana wewe ni kiongozi wa vijana.
Ya, neno langu kwa vijana ambao bado hawajaoa na kuolewa, ninashauri waendelee kujitunza, waendelee kumwomba Mungu, wawe waaminifu. Kama neno lilivyohubiriwa siku ya leo, wazidi pia kukaa na kusikiliza hekima mbalimbali kwa watumishi wa Mungu, wazazi na watu mbalimbali wanaowazidi umri. Siku yao ikifika, Mungu atafanya jambo, wasikate tamaa.
Sawa. Mtazamaji wa Shalom Temple TV, kama ulivyosikia hawa ni maharusi wetu katika siku ya leo tarehe 24 mwezi wa 7 2022. Na hapa muda ambao ulikuwa tunaenda kuongea nao hapa, kuna tukio la ndoa limetangazwa hapa kanisani. Kwa hiyo tarajia mengi mazuri kupitia Shalom Temple TV.